Moja hapo kwa goti. Hawajui inafunguliwa kamba moja ilikuwa imefungwa, ile kamba ikafunguka, hawajui. Wakakaa pale wakapiga piga stori zao, walipomaliza kwamba wakaanza kupiga stori, maana kumekuja mwenzi wao, wakapiga piga stori, wakasema haya dada, si twaenda, lakini tutakusaidia kwa maombi. Anasema sawa, na mimi nimeshaanza kufunguliwa, hajui. Wakashika njia wakaenda. Wakashika njia, yule mwenzi wao naye akapiga stori. Ilipofika saa 12 akasema haya, naenda. Akasema sawa. Nikasikia kama nasikia kama usingizi. Kulikuja panya. Panya akasimama juu ya neti. Yule panya sasa wataka kunikwangura sura. Nilimwambia ha, ni mambo ya sasa hivi. Umetuma. Unitoka bana. Niko macho bado. Haya.
Yaani umeombewa tu nafanya kazi.
Panya akaja alivyoona ameondoka sasa nibaki mimi nimesikia kama yeye.
Akufa na uliwa mpaka na panya.
Akaja sasa wataka kunikwangura sura. Ah, niko bado sijalala. Kamwambia umeshindwa, nipo. Panya akaondoka. Akasimama kwa juu akanipiga nini?
Huyo panya akakusonyi.
Huyo panya. Kamwambia akaenda. Yule panya akaenda. Alivyoenda nikalala, siku yake nikashinda vizuri. Jioni ametuma miguu kwa nyayo sasa. Huyu yuaja panya, yuanitaka miguu. Namwambia ndo niko macho sasa na kufunga bado. Asante. Kwani walikuwa wamenipangia nimenafunguka mguu, sasa nikae kipofu. Maana kumbe sitaona leo. Na leo ndipo wataka ni sijui nifanye na magari na vininio vile ile miti yao kifanya hivi. Mimi naona hata nilipo nitaenda nyumbani niko hapa. Ndipo ikifika kule wataanza kuniuliza, alikuwa anaringa, Mombasa imemfanyaje? Mbona amekuja ni kiwete? Maringo yake yako wapi? Lakini nikasema shetani ashindwe. Kama ulinizaa niko mzima Mungu, ni lazima nije bado niko sawa uliponizaa. Sina la kusema. Kwa majina yangu nimewaelezea, si ndio? Mshanijua.
Ah, sema.
Basi jina langu mahali kwanza nilikotoka Mwalubamba. Naitwa Lucy Shame. Nashukuru kabisa ni mzima. Sikuwa na imani kama nitasimama kama hivi. Sikuwa na hiyo imani kabisa. Nimesimama hivi nikiangalia watu wanaambiwa cheza, mimi nitatingisha mguu mmoja. Cheza ni hivi. Tingishani. Niko pale chini nimetandikiwa mkeka wangu, hata niko hapa tu.
Oh, sasa nimemkumbuka vizuri.
Amen. Ni mzima na Yesu.
Barikiwe.
Nampenda Yesu kama siogopi. Maisha yangu. Nimemwachia nyumba yangu anitawale. Chochote sikiingie.
Barikiwe.
Lakini sijasema. Nataka nikueleze. Mimi niko na mtu aliyenisaidiana na yeye kama mwanaume wangu. Lakini akiwa pale nakula vizuri. Akiondoka ninabaki njaa, sasa elewi.
Ni wako ama ni wa mwingine?
Wangu.
Amen. Wakati ulipokuwa mgonjwa, mbona kwa unaitiwa dada mwingine, hakuwa yeye kukusaidia?
Hakuita mwingine, yeye ndo alikuwa yuko hapo.
Mary ni wake. Ni wake. Usiogope. Ni wako. Kweli. Amen. Sasa unasema yeye akienda,
Akiwa hapo tunakula kile tunataka, tunashiba. Lakini sasa kama amepanga kwenda nyumbani atakuaga kama leo Jumamosi naenda nyumbani.
Yeye ndo meza nao watoto.
Si nilikwambia yule alikufa. Ukaja ukaniombea.
Oh. Oh, ndio kapata huyu.
Huyu.
Kwa hivyo alikuja baada ya maombi. Sasa hufai kumwacha, maanake ni baraka yako.
Sasa
Ndio maana ukiwa na yeye unakula. Amen. Mumeunganishwa pamoja. Kwa hivyo usikae mbali na yeye, kuwa naye hapa kwa hapa ili mule nyote.
sijui.
Ni sawa. Niliache nije nimuombee.
Hayuko sasa.
Alienda bara. Kwa hivyo ni mubara. Ombewa, jicho nafunguka hivi. Amen. Ubarikiwe. Afadhali umesema kweli, wengine wana wengine lakini hawaongei. Karibu. Haya, twendeni kwa haraka jamani, temu nazo ndo hazingojei.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Haleluya.
Hata nami pia namshukuru Mungu kwa ile
Amina.
Nina ushuhuda mbili.
Amen.
Ya kwanza ni kuwa kuna siku niliwahi ota, then nilivyoota, nilivyoamka asubuhi, ikawa tu niko sawa, nikaenda shule niko sawa, lakini kufikia jioni wakati wa prep, ili jicho likaanza kuuma, likawa linauma tu, yani kukapita kama kitu, nikasema ni ya kawaida hiyo.
Eh. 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 Eh.
Ikaendelea hivyo, nikaja nyumbani inauma. Sasa nikiinama hivi nasikia kama hili jicho linataka kutoka.
Eh. Eh.
Na hapo before ilikuwa nimekuja mama Monica alikuwa amesema kuwa mtoto wake analala darasani, sijui akiwa wapi.
Eh.
Mimi hiyo kitu pia ilikuwa inanifanyikia nikiwa shuleni, nikiwa nyumbani.
Ehe.
Nikaja nikamwambia pastor akaniombea.
Eh.
Lakini baada ya kuomba sasa ikawa ni jicho linauma, linauma kweli mpaka naweza mwambia baba akanipa pesa nikanunua kaluma nikameza ndo likatulia.
Eh. Ehe.
Sasa nilipokuja nikamwambia pastor akaniombea, liligusa tu akaomba likapoa tokea hiyo siku.
Eh. Ehe. Barikiwa sana katika jina la Yesu.
Amen. Ushuhuda nyingine ni kuwa kuna wakati nilikuwa nadaiwa karo na ilikuwa situation ni ngumu.
Eh. Eh.
Sasa ikawa kuna babangu mdogo anamtegemea, lakini sasa nikimpigia simu ikawa hapatikani, yaani ananiambia hana pesa.
Eh. Eh.
Kumbe Mungu naye alikuwa na mipango yake, akataka ile pesa niipate kupitia mimi hapa, yaani alitumia mimi kupata hiyo pesa Ai, nikaenda siku nyingine sasa nilikuwa nimevuka sasa nimekaa mahali nilikuwa nimekaa, kukaja sauti ikaniambia omba.
Eh. Ehe. Wewe mwenyewe. Amen. Eh. Eh.
Nikaingia mahali nikaomba. Baada ya hapo kulikuwa kuna certificate nahitaji kwa sababu ya registration.
Eh. Ehe.
Na hiyo certificate ilikuwa yafaa niichukue hapa Tulia Moyo.
Eh.
Na hapo nilikuwa nadaiwa pesa nyingi sana.
Eh.
Sasa kuna mara ya kwanza nilikuwa nimeenda nikaambiwa siwezi pewa mpaka nikuje na 4,500.
Eh.
Ikawa hiyo time sina hiyo pesa na nafikiria nitaitoa wapi. Lakini sasa nilivyovuka hivi nikija kupanda feri, mwenye hiyo shule tukapanda naye feri moja.
Ehe.
Na hapo hiyo sauti iliyokuwa imeniambia niombe, nilikuwa nimeomba, yani ilikuwa si kama, yani ilikuwa ni maombi ya kuongea, naongea hivi na Mungu, ilikuwa hata sijafunga macho.
Eh.
Sasa nilivyovuka nikamwambia tu Mungu, Mungu kama ni wewe ulinifanya nikawa shuleni, naomba unisaidie pia. Huyu mama niende nikakutane naye na nikimpa tu 2,000 akubali kunipa ile certificate.
Ehe.
Sasa nilipofika feri nikakutana naye nikamwelezea na akakubali kweli. Nikashukuru Mungu. Nilivyotoka hapo kaniambia Jumatatu usichelewe. Nilipokuja hapo nikapata director mkubwa. Na yule director mkubwa alikuwa yuelewa situation zangu.
Amen.
Sasa nilipofika hapo nikajua kweli Mungu ametenda vitu mara mbili. Yaani amefanya vitu hapo.
Hakika. Jamani.
Yule director nikaongea naye na yeye alinielewa zaidi kuliko yule director mdogo.
Oh Jesus.
Akaniambia nenda, Madam Frida yuko pale ofisini hata yukusubiri.
Eh.
Nikaenda nikapewa, akanipatia ile certificate hata kuniuliza mambo mengi, nikalipa ile pesa.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu kwa
Ah, Yesu. Amina.
Kwa majina naitwa Mariam Salim, ni mzaliwa wa Mtongani, lakini naishi huku.
Mariamu Salim. Amen.
Niliokoka kutoka 2017.
Amen.
Baada ya kuokoka nikakaa mpaka hiyo 2018 baba yangu akaanza ugonjwa.
Eh.
Ile kuanza ugonjwa nikakaa na babangu hata dakika za mwisho babangu akafa 2019 siku ya Jumapili.
Eh. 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 Eh.
Sasa mimi nikawa ni Mkristo, baba yangu ni Muislamu.
Eh. Eh.
Sasa sijui vitakuwaje.
Eh.
Sasa na mtoto ni mimi peke yangu, mama ameolewa kwingine akaenda za kwingine.
Eh.
Sasa nikashindwa na nguvu, na wale watu wakanambia, wewe ndo mtoto mmoja, huwezi kuwa kanisani na babako yuendelea kuzikwa Kiislamu.
Eh. Eh.
Mimi nikatolewa.
Eh.
Baada ya kutolewa bado sijarudi kanisani. Sasa niko na mahangaiko kwa sababu niko na biashara, biashara haiendi, nakanga samaki lakini biashara haiendi.
Eh. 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 Eh.
Alafu mimi mwenyewe ndio ninauma vile nimesimama, lakini najisikia kila pahali pamechoka.
Eh. Eh.
Sasa sielewi.
Eh.
Nikakaa juzi ya Jumapili ile ambayo imepita, roho ikaniambia niende kanisani kwa Ezekiel.
Eh. Eh. Eh.
Nikaenda kwa vile nasikia wenzangu wana mvumo kweli, nikaenda.
Ufuko. Pigia Yesu makofi. Ah, unajua mimi wanapenda mtu anaongea ukweli. Mtu akiongea ukweli jamani anafunguliwa. Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Vile kuenda akaenda sukumana na wale watu wale mama Yangu naomba hapa maji ndio ambayo yanaokoa. Mimi nikasema nanunua haya maji nikafungue biashara yangu.
Aha.
Haya, tukaomba pale, tukaomba pale, dakika za mwisho tukatolewa. Nimebeba yale maji yangu.
Na imani.
Kufika pale nyumbani nikatengeza, lakini kuomba vile kuomba mimi siwezi. Sijajua mambo ya kuomba, nimesahau kwa vile nimetoka kitambo.
Si maji ya maombea lakini.
Sikosi miaka mingi, lakini naongea moja moja, lakini mengine alafu ananitoka.
Aha.
Haya, nikaomba, nikafanya, nikamwaga mwaga, nikaenda pale kibandani kwangu nikatengeneza, lakini roho yangu yanambia, kwani huyu mama Kijenje yuko kanisa gani? Mtoto wangu aliniambia amepata kanisa zuri, basi mimi nateseka. Mahangaiko haya mimi nitayatokezea na wapi wala nitayatupa na wapi? Sina baba, sina mama, nimezaliwa peke yangu kule, mama ameenda za kwingine.
Mama.
Wale ambao amezaliwa kule hawezi kunisaidia mimi ambaye nimezaliwa peke yangu. Haya, nikaendelea kuongea tu kimoyomoyo, kafungua kazi yangu. Sijui ilikuwa juma ngapi mtoto akaingia na vitoto vyake. Kamwambia, ah mama, basi nilikuwa nakutoja kutoka asubuhi na roho. Kwa nini mama? Kwani mama wewe hiyo kanisa yako iko pande gani? Mbona mama mimi nateseka vile vyote vile ambavyo nitafanya. Lakini roho ananiambia niende kanisani, lakini ile kanisa ambayo naitaka siwezi kuenda, roho yakataa. Kwani mama uomba kanisa gani? Nasema mama, kama wajua ule uwanja mkubwa kama unaenda Shonda, ule ule ndo ambao mimi kuna kanisa pale. Nikamwambia fanya hivi, chukua namba hiyo siku ya Jumapili kama umepata simu wewe iweka hiyo namba yangu, ukinipigia mimi nami nitakufuatilizia, kwa sababu hapo uwanjani mimi ninapajua. Haya, mtoto akachukua namba yangu. Haya, kaka, juzi Alhamisi nikaenda kliniki Mkwajuni. Fika pale Mkwajuni, Yesu ni wa maajabu. Nikakaa tangu kule kanisani, leo maombi mengine amenipotea kutoka kitambo.
Mwache, mwache, mwache. Mwache mtoto, mwache.
Alipotea kutoka kitambo, lakini vile tu kaka kaenda kule ambako kuna huduma ya watoto, watoto wakadungwa sindano, tukarudi hapa kungoja vitambulisho vyetu. Kuna mwanasichana mwingine akaniongelesha, sasa twasonga songa. Namesema jamani, twasongea kama tuko kwenye kama tuenda madhabahu kwenye madhabahu. Yule mwanamke akaniambia, mama, ni kweli, kwani wewe washiriki wapi? Nikamdanganya, Mwenyezi Mungu anisamehe. Nikamdanganya.
Lakini anaongea ukweli.
Nikamdanganya. Nikamwambia mimi mama, naomba ujamaa. Sasa aliniambia, panaitwaje hapa kijijini? Hapa panaitwa Shauri Tulia Moyo.
Tulia moyo.
Waomba Tulia Moyo, nikamwitikia, he. Ulienda lini? Na mimi huwa nashiriki huwa mbea mama, tena kudanganya. Mama Kejenje wamjua. Akaniambia eh.
Oh mama.
Akanambia yeye namjua. Namwambia basi huyo ni mtoto wa dada yangu. Huyo mtoto hana mama na hana baba. Lakini mwenyewe yuko huku, lakini wanitegemea nani? Ametegemea mimi. Na mimi mama yake nami huku ninateseka kama ni sina baba sina mama. Hao ndugu zangu hanitambui. Sasa sijui nifanyeje. Huyo mwanamke nimemwona hata hapa nilipo niko hapa, yule ambaye nimemwona juzi kule Mkwajuni. Nimemwona hata sasa hivi naweza kumuona yule pale. Ameenda wapi?
Uko wapi?
Nikangoja mimi ananiambia saa 12, nikangoja mimi mpaka kalala kabisa mpaka kamkia jana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo wangu pale ilikuwa sitaki kuinuka, lakini roho yaongea, wewe kwani hapa kanisani umefuata nini? Zile shida ambazo uko nazo, biashara yenyewe kilo 1.5 na hawaishi hata hivyo ambavyo naongea wako ndani ya sanduku. Hapa ambapo nimesimama ninasikia nauma kila pande, huu ubavu, huu mgongo, vile nimebeba mtoto, vile ambavyo mnaniona mara nimeshika mtoto hivi, basi nasikia kuumia. Na nikienda hospitali naambiwa ni ulcers. Haya, dakika za mwisho naambiwa wewe mama, tutaenda uende hospitalini ukapigwe picha. Mimi mwenyewe pesa sina, nitaenda na nini? Hasa mama Kejenjewa ndiye ambaye ameniacha nifike huku mwanangu.
Uko wapi?
Uko pale.
Haya.
Mimi natafuta uponyaji baba.
Mwache huyo amalize, alafu ndio wewe usiondoke. Tukujue tukuhudumie.
Na ni mkazi wa Mwalubamba. Mimi ndugu yangu ni yule mpasha pale ndo alinileta hapa. Naongea ukweli japo wauma.
Anaitwa Lydia.
Sasa naitwa nini?
Sipasha tena. Hii ni Lydia. Amen.
Naongea ukweli japo kwa uchungu jamani. Mimi zamani nilikuwa nikienda kwa waganga.
Unakaa. Amen. Ulikuwa unapenda uchawi sana.
Kuna siku nilitwa na babangu kaambiwa njoo nyumbani. Nikamwambia
Fea akaitumania shilingi 1000. Nikaenda mpaka nyumbani, nikaenda mshambulia mahindi, kamtungia kunde, kila kitu. Lakini ile time ya kurudi akaniambia, mwanangu, urudi huko kwa bwanako, wafuata nini? Naambia baba, mimi nimezaa naye yule mwanaume, mimi siwezi kubaki hapa. Anasema ukienda ukifika pale wale watoto watakufa. Naambia hawatakufa kwa ajili ya Mungu.
Huyu yule alirogwa na babake? Eh? Ni wewe?
Nasema hawatakufa kwa ajili ya Mungu. Babangu amenilea katika dini ya Kiislamu. Nilikuwa na swali kila temu ya swala. Lakini siku moja nilipofika huku Mombasa, nimekatazwa babangu kaja huku Mombasa lazima. Nilala fika asubuhi, mtoto anaharisha yelo, anatapika yelo. Nikamchukua kapeleka hospitali, nasema ni malaria. Nilipofika kule hospitali, daktari akampatia Calpol. Alimpatia ile Calpol, mtoto mwili wazidi moto. Akamchukulia maji akamwalia kwa mwili, mtoto atoka moshi. Anasema mama, nenda ugangani, mtoto wako atakufa. Kuongea kweli, nilichukua mtoto wangu pale, kaenda ugangani, kaekwa ndalani, kalazwa kwenye maji ndonga, matunguri makubwa.
Ukalala hapo juu juu.
Nikakaa hapo wiki mbili.
Ah! Siku mbili ama wiki mbili?
Wiki mbili mtoto
Hukulala na wewe mganga?
mganga alikuwa mwanamke.
Oh.
Mtoto amefura.
Maanake wewe matumbili wiki mbili kuna mwanamke? Ah, uongo. Amen.
Amen. Mtoto amefura hapa kwenye moyo, hapa kwenye tuita chikobekobe. Hapa rohoni na hapa kwenye shingo. Amefura, nasema ni jipu. Nasema Mungu, mtoto wangu itakuwaje? Naambia mama mdogo, mpigie simu baba. Baba alikuja akasema, mtoto wangu, nilikwambia okota chako chako twende nyumbani.
Alikuwa anakutaka yeye wewe.
Namwambia baba, nyumbani hakuna mama mdogo, hakuna dada, hakuna kaka.
Alikuwa anataka kufanya mke huyo.
Makaka wanaishi peke yao, mimi sitaenda. Akasema sina mtoto wewe, hesabu ulikufa. Nasema mbele ya Mungu sijakufa, bado niko hai. Amen. Nikakaa hivyo hivyo,
Babako mzazi.
alipoondoka babangu, mtoto wangu akaregelewa. Nikaacha, nikafungia watoto nyumba na kufuli, nikatafuta nyumba, nasema hii nyumba ndio kuna uchawi. Nikatafuta nyumba kwengine. Nilipotafuta hiyo nyumba, nilipoingia sasa mtoto akakuwa kama dede. Dede si dede, zeze si zeze. Yaani yuko hivi. Haya, nikamwelezea mama mwingine. Namwambia huyu mtoto wangu ana shida, anasema kazi ndogo. Hapa pako na ustadhi na atamsomea mtoto wako. Naambia sawa. Mtoto wangu alisomewa kisomo cha siku 7 akapoa. Nilipotoka hapo sasa mimi bwanangu akafutwa kazi. Kasema sasa wewe amfutwa kazi atakuwa mlezi, mimi nitatafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikatafuta kazi, kapata kazi ya nyumba. Nimefanya kazi ya nyumba hivyo hivyo, nikaiacha kafanya kazi hoteli. Sasa kule kazi hoteli ilikuwa kazi yangu ni ya kupika. Kwa siku nalipwa 400 hapa feri. Nikakuja, nilipofika ndani ya feri naona mtu ajifunga nguo nyeupe, nyekundu, ajifunga nguo nyeusi.
Na pili kuna watu wengi lakini wewe ukamwona yeye peke yake.
Kwa ndani ya feri. Nilipomwona yule mtu sasa nikapoteza fahamu. Nikapata fahamu niko Makadara emergency. Bwanangu anapigiwa simu ni saa 6 usiku. Alipokuja watoto akawachia nini wapangaji wenzangu. Alipofika pale aliambiwa bibi yako alitoboka kibofu na nyumba mtoto ilipasuka. Sasa la kufanya ni afanywe operation tena. Na imagine mtoto wa kwanza nimezaa na operation, wa pili operation. Saa hii naambiwa nifanye operation tena. Ya nini? Nasema he Mungu saidia. Nilikaa pale sina dada sina kaka. Mwenye alikaa pale ni bwanangu peke yake.
Mzuri bwanako.
Na nikamwambia mimi nitakuwa na yeye, labda Mungu atutenganishe. Hata kama kuongea nini.
Hata hawezi kuwatenganisha.
Nikakaa kule nilipotoka na niko naye.
Ama mliachana? Uliachana na mume wako? Na usimwache.
Haya, nilipotoka kule nikaachwa na mpira wa mkojo. Nimekaa na mpira naambiwa rudi tarehe 10, kirudi pale naambiwa mama, madaktari wamegoma. Naambiwa rudi tarehe 17, akifika pale mama, daktari mkubwa hayuko. Nakaa na mpira mpaka mwezi mzima, kojoa siwezi, kukunya siwezi. Nasema Mungu wangu, mimi si nitakufa. Nikafiliwa na baba mdogo, nikasema naenda hivyo hivyo. Nilipofika kule nikakalishwa na mashangazi, wacha tukuombee mamangu, na tena uamini huyu Yesu Kristo ndo atakuwa mama yako, ndo atakuwa baba yako, ndo atakuwa.
Gani? Nikakaa pale vile vile. Sasa wale wenzangu wakaondoka wote walipozika, walipomaliza, nikakaa nalala kwenye vichuguu. Sasa wenzangu wakiondoka, mimi nalala kwenye vichuguu, nasikia baridi kila mara.
Vichuguu ni nini?
Sulu.
Oh, haya.
Haya, nilipotoka pale na bwana kakaangu, wewe utakufa, twende kwa mganga. Nikaenda tena kwa waganga, nikaenda gulua, lakini yule mganga ananificha, anaambia kikwambia ukweli mtenda fanya mabaya. Naambia wewe nisaidie nipate kupoa. Akaniagua, akanipatia ile hirizi. Hirizi nikaibeba mpaka ndani ya nyumba ikajapotea. Ilipopotea vile nikakaa hivyo hivyo, sasa tumbo la kuwa na mimba yenyewe sijui iliingia na wapi. Mume simjui hata ilipeza mwaka gani, nasema nina mimba. Mimba hiyo basi mimba ikakua mpaka ikaenda mazishini kwa nyanyangu juu mwezi wa kwanza. Maajabu yenye alikuwa sijui ni Mungu mwenyewe, sijui ni mkono wa mtu jamani. Nyanyangu, mjomba wangu akakufa tarehe 1, nyanyangu akakufa tarehe 6. Hapo nyumba moja. Nasema ni mipango ya Mungu na haina makosa. Hata Yesu Kristo naye alisulubiwa siku moja na akaachiliwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi mpaka kwa babangu. Tumbo la kuwa, sijui nifanyeje, namwambia kakangu mimi nitakufa.
Twende kwa haraka haraka.
Anasema twende kwa mganga dadangu utakufa. Nikaenda tena kwa mganga nikaaguliwa. Namwambia mimi umeniagua, lakini mimi nitarudi kule kule kwa bwanangu. Nilipofika kule naambia wewe bwanangu mimi nitakufa. Acha mimi nizunguke, kiangua kule kuna mganga ngombio, kiangua kuna pasta ngombio, kiangua kwa ustadi ngombio. Anasema achana nayo, twende kwa Zekeli. Namwambia mimi siendi kwa Zekeli, maana hata ningeomba sitapoa, sina maana ya Zekeli mimi. Labda makanisa ya huku, na siku nikipoa kanisa ya huku nitakuwa hapo kwa kanisa mpaka kifo changu kinipate. Haya, tukaendelea hivyo hivyo, tukaendelea kila mmoja anajua huyu mwanamke ana mimba. Nilikuwa hata kitembea niko hivi, mimba kweli mimba.
Unamkumbuka?
Lakini nashukuru Mungu sasa hivi niko mzima. Nilikuwa mbele nimetoka kitu.
Amen. Alikuwa na mimba? Alafu baada ya mimba kuna vitu vilikuwa vimefura. Hebu nasema
Huko mbele ilikuwa imetoka kitu kama ngumi, nyuma kitu kama ngumi. Kuketi siwezi, kulala siwezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nilimweleza bwanangu, kamwambia mimi niko tayari kuokoka. Niko tayari kushiriki kwa ile kanisa. Niko mgeni lakini nimejiandikisha kwa
Sasa hiyo ngumi huko mbele ilienda. Hiyo ngumi huko mbele.
Kila kitu niko sawa.
Amen. Sasa bwanangu alikuwa anapumulia siku zote wakati.
Kweli japo haupo. Kwa hakuna mapenzi yoyote.
Amen. Kwa sababu hiyo ngumi imesimama kwa njia.
Ngumi imetoka ikasema ni shako, limekuwa mpaka limekatikala nauma kwa mimba.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini nashukuru mimi niko mgeni hapa, lakini nilijiandikisha kwenye harambee na nimejiandikisha kwenye wamama.
Amen.
Mimi niko tayari kuokoka. Bwanangu atakuja hapa Jumanne, amekubali.
Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Yesu anatenda hapo. Yesu anaponya hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu pasta, mimi niko na shida.
Shida gani mwanangu? Kama ngumi zilienda ya? Hebu
Nashukuru Mungu mimi nilikuwa kwa uwezo wake Yesu Kristo. Lakini bwanangu kila siku enda kazini, lakini maajabu, shingo haigeuki pande hii wala pande hii.
Sasa simwambie twende kule ambapo ngumi zilienda.
Huwa ikasema ni tension, kazi yenyewe haina hofu. Hofu ni Jumanne. Ndio akasema Jumanne niko tayari kwenda huko na niko tayari kuokoka.
Amen. Amen.
Kuanzia saa hii mpaka milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ana ngumi. Amen. Kuna mwingine ana ngumi mbele na nyuma. Njoo hapa. Njoo hapa. Wewe ngumi ziliisha na wewe unaenda. Amen. Kuna mwingine ana ngumi? Hakuna. Zilikatika. Amen. Sasa leo unataka kuokoka ama unataka kuja kuokoka wakati bwana?
Niko tayari kuokoka hata saa hii.
Amen. Chukueni huyu mtoto sasa.
Muombee na huyu mama. Wewe ninakuombea sala ya toba. Mikono yako juu.
Narudi kwako.
Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mwenye dhambi, nakuomba Baba ufute jina langu katika kitabu kile cha mauti, uandike jina langu leo, uandike jina langu leo katika kitabu kile cha uzima milele.
Bwana Yesu,
Kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka,
Nimeokoka, nimeokoka, sitakuachilia tena. Ulivyoniita Baba, nimeitika mwito wako, ukanifungulia milango. Nimekataa shetani na mipango yake yote na uchafu wake yote. Nimeamua leo kukugeukia wewe. Asante Bwana Mungu wangu, ninawaleta mbele zako nikiwaombea Baba yangu. Wamekiri kwa vinywa vyao, wameona miujiza yako, wameona matendo yako, wameamua Baba yangu kukugeukia wewe Baba, nami ninawaleta mbele zako. Nimepokonya shetani, nimempokonya shetani, nimewaleta kwako, ninawaleta kwako, ninapowaleta kwako Bwana wangu Masia Baba, ukawahudumia wewe, ukawalinde wewe, na kila maroho zote zilikuwa zina mawinda na kila mapepo yote ilikuwa na wawinda, hawana nafasi tena, hawana nafasi tena, hawana nafasi tena. Ninawaleta mbele zako, hawana nafasi tena. Shetani yashindwe, mapepo yashindwe, maroho yashindwe, matawi yashindwe, majini yashindwe, katika jina la Yesu. Baba, ninamleta huyu mama mbele zako, ninamleta huyu mama mbele zako aliyebaki kwa yatima. Na wewe ulisema Baba, wewe ni Mungu wa yatima na wajane wote. Huyo mama Baba yangu, ninapomwombea sasa, ninapomwombea sasa, ninapomwombea sasa, Baba, ninamwombea akafunguliwe maisha yake, yakafunguliwe nyumba yake ikafunguliwe, na kazi yake ikafunguliwe, hivyo vifungo vilivyofunga nyumba, hivyo vifungo vilivyofunga hiyo nyumba, ninavikemea, ninakemea hayo maroho, kemea Baba, hayo majina, kemea masia, hayo maroho, ninakemea kila maroho, nakemea kila matawi, kemea Baba, maroho yote ya majina yaliyotuma na kujituma na kila mtu yake, yakatoke, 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 hayo mapepo yakatoke, hizo vifungo zikatoke, hayo majina yakatoke, uchawi, uchawi utoke kwa mwili wake, hayo maroho yang'olewe, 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 ya matawi yang'olewe, yang'olewe, mapepo, majina yatoke, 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 yatoke.
Kaweke huru lakabasika kama fungue Bwana na njia zake zote zikawe huru. Kuanzia leo ni mtoto wako, kamsimamie kwa kazi, kwa maisha ya watoto wake, katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu wangu, kamweke huru kwa jina la Yesu, akafunguliwa.